Wake zangu, naomba mnisikilize.
Kukusikiliza ndio tunakusikiliza. Lakini tunataka uje na jibu linaloeleweka. Umenena vyema Zai. Atuambie kabisa na aje na majibu ya kueleweka kuhusu Fatma. Tena atuambie anaomba msamaha kuhusu nini, alimkosea nini, na sisi wenyewe tunataka tujue. Haswa hiyo ndo nia ya kikao hichi. Hatuwezi kukaa kukubali hapa kupumbazwa kwa mambo ya kijinga. Atuambie kabisa na atupe mwafaka juu ya huyo Fatma. Tunalisubiria hilo.
Ndiyo, Fatma alinikosea sana.
Alikukosea nini?
Zai, naomba uniache kwanza nimalize. Mimi ndo mwanaume humu ndani na mimi ndo nitatoa mwafaka wa hili tatizo lililoko hapa. Sijui unanielewa? Ndiyo, nasema ni kweli Fatma alinikosea sana na nilipanga nimfukuze humu ndani.
Ulipanga? Zai, hebu mwache kwanza amalizie. Mwache, tunamsikiliza. Hakuna cha kumwacha hapa. Huyu tumeshaanza kumuelewa anamaanisha nini na anataka nini. Yani bora tu akae kimya, maana hiki kikao kitavurugika sasa hivi.
Wake zangu, naomba mtulie ili tuweze kumaliza kikao hiki mapema. Mimi ndo naongea hapa, nashangaa kwa nini mnaropoka ropoka. Fatma ni mke wangu bado na sijampa talaka, na alinikosea mimi, hakuwakosea nyie. Kwa hiyo uamuzi ni wangu, naweza nikamsamehe, pia naweza nisimsamehe.
Nini? Unamaanisha nini we baba? Yaani umfumanie Fatma tena na kibenteni alafu usimsamee? Au nafikiri mimi sijui? Nilikusikia yote. Yaani hapa ukimsamehe Fatma, sisi hatuwezi kukubali kama wake zako.
Uamuzi ni wangu, lakini na Fatma ni mke wangu. Kwa hiyo hili ni baina yangu mimi na Fatma, nyie aliwahusu.
He? Ama kweli. Mume hatuna? Jamani, haya ni maneno ya kusema kweli mwanaume. Tena anakiri kabisa kwamba alimfumania. He? Hivi we ni mume wetu au tumebadilishiwa? Jamani. Yaani mimi mwenyewe nashangaa, tena nashangaa sana. Tena amekiri kabisa ni kweli alimfumania. Kumbe kuchepuka inaruhusiwa eh? Au anafikiri sisi hatutongozi na wanaume huko njiani eh? Kwa hiyo jamani, Fatma akibaki humu ndani mimi nitajua tu cha kufanya. Siwezi kabisa.
Fatma,
Abe mume wangu.
Fatma, mimi mume wako nimekusamehe, lakini kwa sharti moja. Utaendelea kukaa hapa ndani mpaka pale nitakaporidhika kwamba umebadilisha mienendo yako.
Asante sana mume wangu. Naahidi nitabadilika na nitakuwa mke mwema kwako. Nini? Ina maana wewe mzee umechanganyikiwa kiasi hicho? He, hata siamini. Ile haliwezekani kabisa yani. Kweli Fatuma wewe kiboko. We ni mchawi we mwanamke. Kweli li mwanamke ni lichawi sana. Yaani umemloga huyu mwanaume mpaka haezi akaona hata mbele. Jamani. Aya mume wangu, mimi niko chumbani kwangu. Yaani kazi uliyoifanya yote Zai ni ya bure. Ona sasa. Fatma amesharudi humu ndani, sasa sijui itakuwaje. Nilijua tu wewe mwanamke ni kigeugeu sana wewe. Yaani unapinduka na upepo. Muone kwanza. Emtoka bwana. Hii? Sasa kosa langu hapo ni nini?
Si ukweli, kazi uliofanya ni ya bure. Mwenzio kasharudi ndani tena lele lele, karudishwa na mume wake. Nilijua tu. Yaani huyu Mwanamisi ni kigeugeu. Nilijua tu atageuka na hatutaweza tena kuongelea mambo yetu mbele yake. Twende zetu bwana chumbani. Ni kweli kabisa mke mkubwa, twende chumbani tukayaongea kwetu, maana huyu haeleweki kabisa. Mnafiki tu, kigeugeu mkubwa huyu. Jamani, sasa mnanikasirikia nini? Na mimi nakuja huko chumbani. Sasa mimi nitaenda wapi? Muone kwanza kigeugeu mkubwa wewe.